Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limewataka wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mkoani humo kuhakikisha wanatoa haraka taarifa za vitendo vya ukatili dhidi yao ikiwemo ubakaji na ulawiti, huku jeshi hilo likiwaomba viongozi wa dini kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuachana na vitendo hivyo. Ali Athmani Kasheshi anatuarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa katika mahafali ya Kiislamu ya wanafunzi wa kidato cha nne kutoka katika shule 12 za sekondari mjini Tabora, ambayo yameratibiwa na Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSIA mkoa wa Tabora.
Tunaomba sana mtoe taarifa zote zinazohusiana na masuala ya kihalifu. Kumekuwa na matendo mengi ambayo yanajitokeza kwa wakati huu. Kwa mfano, unasikia watoto wamebakwa, unasikia watu wameuana, unasikia kadha wa kadha katika mambo ya kihalifu.
Hata hivyo, wakati akizungumza mdau wa maendeleo ya dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora ambaye ni mgeni rasmi katika mahafali hayo, Shabani Mrutu, amesema pia wazazi wanapaswa kuongeza jicho la malezi bora na umakini kwa watoto wao,
kwa sababu ukimwacha maadili yake yakiwa mabovu, hata wewe binafsi mzazi hawezi kukusaidia. Usitengeneze bomu, tengeneza rasilimali, angalau na wewe basi unaposogea upate mtu wa kukusaidia.
Aidha, mwenyekiti wa idara ya elimu TAMSIA Manispaa ya Tabora Hassan Rashidi, mbali na kulaani vitendo vya kikatili, amesema wameendelea na juhudi kubwa ya kutoa elimu kwa wanafunzi dhidi ya vitendo hivyo kupitia vipindi vya dini mashuleni.
Sisi kama TAMSIA jukumu letu kubwa kuhakikisha watoto wanapata malezi mazuri ya kimaadili na kufikia katika ndoto za maisha yao kupitia mwongozo wa serikali kuhakikisha watoto wanapata elimu na waweze kuisaidia nchi na maisha yao kwa ujumla. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na ambayo yapo. Miongoni mwa hayo mambo ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia tabia ambayo imezuka sasa hivi hasa wa vijana wa kiume kufanya mambo ambayo sio faa wao kwa wao. Sisi kama TAMSIA tumebaini haya mambo yapo kweli mitaani, lakini pia baadhi ya mashule wako wanafunzi wenye tabia za hovyo. Tunajitahidi kupambana nao, kushirikiana na walimu pamoja na viongozi wa kiserikali kuhakikisha kuondoa tabia kama hizo.
Mahafali haya ya dini ya Kiislamu yamejumuisha wanafunzi zaidi ya 400 kutoka katika shule 12 za sekondari ndani ya manispaa ya Tabora. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Ali Kasheshi wa Mahaasin TV.